Mbinguni kuna Mungu mmoja, lakini ana nafsi zake tatu.
Tatu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na katika ulimwengu binadamu wana mazoea, wanaposimama wengine wanafundisha kwamba tuna Mungu Baba, tuna Mungu Mwana na tuna Mungu Roho Mtakatifu, na wengine wanaabudu hivyo. Lakini jibu letu ni moja tu, Mungu ni mmoja, lakini yeye ana nafsi tatu. Alafu kwenye nafsi tatu nataka niwaambieni, na ndivyo jinsi mwanadamu alivyoumbwa. Mwanadamu ameumbwa na akili na mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio imekamilisha ule utatu wa uungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu nataka niwape changamoto nyingine kwa ajili ya injili ambazo zimezagaa ulimwengu katika siku ya leo, siku za usoni. Nafikiri kila mtu amesikia kwenye maredio, kwenye taarifa za habari kwamba tayari hapa ulimwenguni tuna Yesu mwingine alishaonekana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Tuna Yesu, yani Kenya tayari Yesu tu, yani tuko naye kule Kenya. Sawa? Lakini la ajabu sasa sisi ambapo tumekombolewa na damu ya Yesu, tumempa Yesu ambapo ameonekana Kenya changamoto kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Yesu amejitapa mimi, yani tueleze kama ndio wewe kabisa, nimekuja kukamilisha kazi. Nimekuja kukamilisha kazi kweli haya. Sawa, yani tunakaribia sasa kipindi cha Pasaka Bwana Yesu. Sawa, na ndio si wakati ulipoangikwa msalabani. Kwa hiyo bana tunaanza kuandaa msalaba ili sasa tuende Kalvari tukusulubishe. Sasa Yesu wa Kenya Nairobi amekimbilia polisi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Alafu sisi naamini tunaye Yesu aliye na ushindi na mamlaka, aliyekufa na kufufuka, na sasa yupo mkono wa kuume wa Baba anatuombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninachotaka niwaambieni, tusikumbwe na mafundisho ya ulimwengu inakwenda kutupotosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome Biblia zetu.
Amen.
Tusome Biblia katika kitabu cha Luka. Yaani msomaji awe tayari. Biblia yangu mimi ni ya kilugha, lugha ya nyumbani ni ya Kibembe. Alafu naomba msomaji asome kabisa tena kwa makini zaidi. Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 3 hadi 7. Na mwingine atakuja kutusomea Mathayo sura ya 2 mstari wa 3 hadi 6.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 3 hadi ngapi?
Saba.
Hadi 7. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 3. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. 4. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi.
Haleluya.
Amen.
Simama kwanza pale. Nataka urudilie tena hili sura hii.
Amen. Ya 4 au ya 3?
Hiyo hiyo ya 3.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Ya 4 inasema hivi. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 3 hadi 6.
Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 2 ngapi? 3 hadi 6. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? 5. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. 6 Nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe hapo utakwenda kuniuliza kwa nini mzee amesimama na anaanza kutusomea hizi habari za kuzaliwa kwa Yesu na wakati hatupo kwenye wakati wa sikukuu ya Noeli. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawa kwenye sikukuu ya Noeli, lakini tuna mimi leo nitahubiri, sitafundisha pale. Yaani niangalieni saa, labda tuna muda mchache tu ambapo nasimama hapa. Labda unaweza ukaona kwamba yani huyu mzee atakwenda kufundisha. Mimi nikifundisha nafundisha karibuni muda wa dakika 30 na ngapi, lakini hivi nakwenda kuhubiri.
Amen.
Yaani hatuko kwenye habari za Noeli. Tunataka kuambieni leo kitu ya somo letu ni kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza leo neno kuondoka. Alafu neno la kwanza tunakwenda kuona kuondoka ni nini. Kuondoka ni ishara mojawapo ya mtu ambapo ameifanya kutoka mahali hapa kufika mahali pale. Yaani alikuwepo hapa, yani anatoka anakwenda hapo, ameondoka hapo anakwenda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya kuondoka. Biblia inatuambia Yusufu naye aliondoka Nazareti kwenda mpaka mji wa Uyahudi uitao Bethlehemu, kwa sababu naye ni wa mbari ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu bikira ambaye alikuwa amemposa naye ni mjamzito. Alafu nataka yani mnifuate kwa makini sana. Kuondoka, Yusufu aliondoka, alitoka Nazareti. Yusufu alikuwa Nazareti kama vile mgeni. Kwao kulikuwa wapi? Bethlehemu ndiko, maana yeye alikuwa wa mbali ya Daudi. Sasa tunakwenda kuona jambo la kwanza. Kwa nini tukiangalia sura ya kwanza, versi ya kwanza inatuambia amri ilitoka kwa Kaisari Augusto, yaani mfalme wa ulimwengu. Amri ilitoka ili waandikwe, iandikwe orodha ya watu wote katika ulimwengu. Na Biblia inatuambia hii ilikuwa ni orodha ya kwanza, sawa, tangu ulimwengu kuumbwa. Yani mfalme alikuwa hajatoa amri kama hiyo kwamba watu kila mtu aandikwe mahala pao. Lakini sasa hii ilikuwa orodha ya kwanza. Kwa nini hiyo orodha itokee? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka uelewe leo sisi tuna safari ya kwenda wapi, na hapa tulipo ni sehemu gani, na tunakwenda wapi, na tunaelekea wapi.
Amen.
Ina maana ile orodha hii kwanza, kabla Yesu hajazaliwa, huyu Yesu kabla hajazaliwa huyu, yaani manabii walitabiri wakasema katika kitabu cha Mathayo tumesoma hapo kwamba Herode aliuliza uliza alipoona wale mamajusi, Herode alianza kuuliza, yani huyu ambapo amesema amezaliwa mfalme, yani amezaliwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amezaliwa wapi? Lakini sasa walimwambia imeandikwa kwamba manabii walitabiri atazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Na hiyo kwa sababu Yesu alitabiriwa kwamba na manabii tangu zamani kwamba atakwenda kuzaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Ndiyo maana Kaisari Augusto alitaka kutoa ile amri, kwa sababu Bikira Maria alikuwa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mariamu alikuwa Nazareti. Yule huyo Yesu angezaliwa Nazareti, kisingekuwa kile ambacho kilichotabiriwa kwamba ataukomboa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa azaliwe Bethlehemu ya Uyahudi, ilibidi Mungu aingize changamoto kwa mfalme Augusto ili aambie watu kila mtu aandikwe na aorodheshwe kwenye familia yake mwenyewe au katika mji wake ambako amezaliwa. Sawa? Kwa sababu Yusufu na yeye alikuwa mtu wa Bethlehemu, ilimbidi yeye aondoke.
Ili kile kilichotabiriwa kwamba kitazaliwa kitakomboa ulimwengu kipate kutimilika. Yaani Yesu angezaliwa Nazareti, hakika mwanadamu asingalimwamini kwamba ndiye yeye aliyetabiriwa. Nataka unielewe vizuri. Sasa Yesu alikwenda kuzaliwa Bethlehemu. Na kwa nini sasa Yusufu aondoke? Mfalme alisema, yani yeyote ambaye hataandikwa katika familia yake, ina maana huyu atapata cha mtema kuni, ina maana ataadhibiwa na serikali ya Warumi. Kwa sababu hii tu Yusufu alianza kuogopa. Ngoja basi na mimi nishike safari niende. Lakini sasa ona Mariamu sasa alikuwa tayari siku zake za kuzaa zimekaribia. Kwanza Yusufu angeogopa. Huyu Mariamu niende naye, yani labda anaweza akazalia njiani. Sasa itakuwaje? Lakini kwa sababu amri ilitoka kwa mfalme, Yusufu aliinuka na Mariamu akamwambia tutaenda polepole bana. Na kwa sababu Mungu ilikuwa ni kusudi la Bwana la Mwenyezi Mungu, yani walifika hadi Bethlehemu. Sasa Bethlehemu walikofika, kwa nini wakose nyumba? Yusufu anakosa nyumba kwao. Ndugu zake za Yusufu walikuwa pale, sijue wadada zake na wakubwa zake wote walikuwa, familia yote ilikuwa pale pale Bethlehemu pale ilikuwepo pale. Sasa Yusufu anakwenda, wanamuona kama vile si mtu, mpaka Yusufu kajielekeza katika hori ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie ndugu yako kwamba Yesu amezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe ili anichunge mimi. Mwambie ndugu yako ulioko hapa.
Yesu alizaliwa
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ilibidi Yesu azaliwe, yeye ni mchungaji. Yeye alionekana yeye ni mchungaji. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10, Yesu anasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema, walionitangulia mimi walikuwa wezi na wanyang'anyi.
Amen.
Mchungaji mwema hujua sauti ya kondoo zake na kondoo humjua mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu ya hiyo Yesu ilibidi azaliwe katika nyumba ya nyama ili aonekane kwamba yeye ndiye mchungaji halali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli unamwamini Yesu ndiye mchungaji wako?
Ndiyo.
Kweli unamwamini Yesu kwa kweli ni mchungaji ndani ya roho yako?
Ndiyo.
Yaani ikiwa kama unamwamini, Yusufu aliondoka.
Amen.
Yusufu aliondoka, Yesu akazaliwa katika nyumba ya kulia ng'ombe ili achunge kondoo. Sasa je, wewe leo, yani kichwa ya somo letu ni kwamba tuondoke.
Amen.
Sisi wenyeji wetu si wa hapa duniani. Nataka unifuate, nilisema mimi nitashona leo nikaputula tu.
Amen.
Wenyeji wetu si wa hapa ulimwenguni, wenyeji wetu ni wa mbinguni. Sawa?
Amen.
Yusufu asingeondoka Nazareti, Yesu asingalizaliwa, na Yesu angezaliwa kule Nazareti, yeye asingalikuwa mchungaji wa zile kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ilitabiriwa na manabii, kwanza Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani.
Amen.
Sasa huyu mfalme wa amani, je, angezaliwa kule Nazareti, kweli angeonekana ndio yeye amezaliwa? Jibu hapana. Ndio maana ilibidi Yusufu aondoke. Na wewe leo hii Biblia inakwambia hivi, yaani ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni inatakiwa uondoke ulimwengu huu, uachane na mambo yote ya ulimwengu, yaani ujiepushe na kila shida za ulimwengu huu, ili sasa uangalie wapi?
Ondoka.
Uangalie kule Bethlehemu, Yesu aende azaliwe katika hori ya ng'ombe kule Yerusalemu mpya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo yaani nawaambieni hiyo ni kweli na niamini. Usipofanya hatua katika saa hii na muda huu, yaani wewe bado unaingilia katika anasa za ulimwengu, ina maana bado haujaondoka. Na ikiwa kama hujaondoka, amini usipoamini, Yesu hatazaliwa. Sasa inatakiwa Yesu azaliwe kwako, inatakiwa Yesu azaliwe kwangu, inatakiwa Yesu azaliwe ndani yetu sisi wote, ili tuone Yerusalemu ambapo tumeandaliwa mbinguni. Na Bwana awabariki sana.
Amen.